Bila kadi na pia amemwachia pesa zilizokopo benki.
Pesa zilizokopo benki ni pesa za kwake yeye binafsi. Yaani mtu hawezi, hamna mtu ambaye anaweza kusema hata Harmonize Rayvanny kipindi wanatoka Wasafi, Wasafi hawezi kusema watu wanazizuia pesa za Rayvanny benki. Hizo ni pesa zake yeye. Vitu ambavyo tunaviongelea vya kiofisi ambavyo ofisi kama ofisi ndio amevianzisha. Ndio maana tunarudi katika mfano hata tukija kwa Rayvanny. Yaani unapoambiwa toa kiasi kadhaa, sio kwa sababu labda ile pesa nini, kwa sababu wao wanaangalia hizi pesa zimeingia kutokana na vitu hivi na hivi na hivi, wao wanafahamu. Sasa unapovizuia vile vitu ina afu unamwambia yule nenda, na maana umesha yani kwa lugha ya kisiasa wanasema kwamba yani kama kiongozi labda umekutwa na hatia amekufilisi. Yani unaweza usipelekwe jela ila ukafilisiwa. Kwa hiyo Anjella alichokifanya, Harmonize alichokifanya kwa Anjella, amemfilisi. Sawa, hujachukua hata shilingi 10 yake, sawa, lakini umemfilisi, umemnyang'anya vyanzo vyote vya pesa. Kwa ina maana Anjella sasa hivi hawezi tena kuingiza pesa. Anjella ina maana sasa hivi afungue YouTube nyingine, si ndio? YouTube channel nyingine afungue. Afungue Instagram. Kwa sababu mara ya mwisho Anjella anaposti katika page yake Instagram, ameposti picha yake happy birthday. Yaani ni kitambo, so swala kawaida kwa wasanii wa sasa hivi katika mitandao. Ina maana akaunti yake ishanyang'anywa muda mrefu sana. Kwa hiyo katika tu hali ya kawaida ukija kuangalia Harmonize anachokifanya, yani kwamba ni mtu ambaye anatema mate kushoto, anafikia kulia. Yani haiwezekani unasema mtu hujataka hata shilingi 10 yake, lakini umemnyang'anya vitu vyote ambavyo vinatakiwa vimuingizie pesa. Bado ni roho mbaya. Unataka bilioni 1 kwa Anjella. Anjella anapata wapi bilioni 1? Anjella hata ingekuwa milioni 100 maybe au milioni 200, at least kuna watu wangeweza kujitokeza. Bwana, kutokana na hivi na hivi na hivi, huyu mwanamke ana hiki na hiki, ana kipaji hiki na hiki, sisi tunajitahidi katika hiyo milioni hiyo, sisi tutaongeza hiki na yeye ataendelea kujichanga changa hivi na hivi, ili mradi abaki na vitu vyake ambavyo vinaweza kumheshimisha baadaye. Kwa sababu sasa hivi Anjella kuna mahitaji ambayo anaweza akayashindwa binafsi yeye kama msanii, tayari kashajulikana msanii. Kuna maisha ambayo anaweza atakiwa aishi, kuna gharama ambazo anatakiwa aendelee kuwa nazo. Kwa hiyo unapozuia mianya yote ya pesa, sioni kitu ambacho mtu unaweza ukasema tena kwamba hujataka pesa. Bora ungetaka pesa kuliko alichokifanya.
Ila gari kampa bwana.
Gari ndio kitu cha kwanza kuchukua. Yaani katika vitu vyote gari ndio lilikuwa zoezi jepesi sana kulichukua, kwa sababu lile gari kwa Anjella alikuwa anatembea nalo tu, maskini ya Mungu, lakini hakuwahi hata kupewa kadi. Yaani ilikuwa kama tu dereva wa daladala, yani kwamba utazunguka mwisho wa siku utaenda kulilaza Shell, utaenda kulilaza CCM. Kwa hiyo yani kwenye gari
Nasikia kapewa, ila Anjella kama amesusa hivi. Nasikia Anjella anaonekana anapanda sana bodaboda, anapanda nini, lakini upande wa pili wanasema kwamba wamemwachia gari. Sasa kwa nini anapanda bodaboda?
yani issue ya Anjella kupewa gari, yani hiyo ni issue ya uongo. Yani katika vitu ambavyo Harmonize hawezi kuviacha mtu akaondoka navyo ni kama gari. Sio Anjella tu, hata huyu dada aliyokuwa naye, huyu mama, siku atakapoachana zile Ranger ziondoke. Kwa sababu ni vile vitu vyote ambavyo vipo pale na bado hajamaliza pesa za watu. Haya magari yote aliyochukua kwa mkopo na tegemeo lake kwamba watu wao wasanii wake wafanye fanye hivi na hivi ili pesa irudi. Lakini sasa mwenyewe kutokana na jinsi anavyoishi na wasanii, mazingira anatengenezea wasanii show hawapati. Kwa hiyo imekuwa tu ni kitu ambacho kama anazidi kujiingiza katika hasara, na ndio maana anaamua kuchukua magari. Yaani lile gari atalichukua, ataweza hata kuliuza kwa bei ya hasara ili mradi tu Anjella alikosa. Lakini kusema kwamba Harmonize kamwachia gari Anjella, hapana. Gari kalichukua muda. Yaani tangia achukue gari lake amnyang'anya gari ni zaidi ya wiki 3 ama mwezi hivi. Kwa hiyo gari Anjella kanyang'anywa muda sana.
Tunaona hata la Country Boy pia liliachwa. Country Boy alikuwa analalamika mitandaoni kwamba ameacha gari pale.
Ndio maana nakwambiaje, yani hawezi kuondoka na gari, hawezi kuondoka nalo. Gari ndio kitu cha kwanza kuchukua, kwa sababu yani wasanii wote wanavyotaka kuondoka pale. Huku mtandaoni huku kuna vitabia tu vya kujikosha. Yani mwamba ana tabia fani za kujikosha sana mitandaoni. Lakini katika uhalisia, yani katika ule uhalisia, tukiongea ule uhalisia wa kwake binafsi, ana roho moja ambayo yani mtu unaweza kuona labda anaonewa, lakini ana roho fulani hivi ambayo ni roho ya ajabu sana, yani kwa sababu kwa chini anang'ata sana, lakini juu hivi anaonekana ni mtu wa kupuliza. Kwa katika namna moja ama nyingine huwezi kugundua moja kwa moja kama Harmonize ana tabia gani, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda watu watakuja kuelewa kwa nini Harmonize wasanii wanaondoka kwake, kwa nini Harmonize yuko hivi na hivi. Na kingine kitu ambacho hawakijui, Kitu ambacho watu hawakijui kwa Harmonize kwa sasa hivi, kitu ambacho kinachofanya watu waondoke sana, huyu meneja yake alikupo naye
Kajala.
Yani ni jini moja kubwa sana ambalo kaliingiza pale pale ndani kwake. Kwa sababu nikwambie ukweli bro, yani katika kitu ambacho watu wengi hawakifahamu, hamna mapenzi kati ya Msukuma na Makonde. Yaani hajawahi kuwa mapenzi kati ya Msukuma na Makonde. Yaani haiwezekani mtu utoke Mwanza uje kumpenda mtu wa Mtwara. Yaani angalia hii gap ya umbali. Yaani hakunaga mapenzi ya Msukuma na Makonde. Yaani katika uhalisia wa mapenzi ya Wasukuma, watoto wa kanda ya Ziwa, mapenzi yao asilimia kubwa yanaishia Morogoro. Yaani Msukuma anaweza akapenda penda akafika Morogoro pale ndo mtu mwisho wake mwisho kupenda pale. Akifika kuanzia Chalinze kuja Dar kokote, Msukuma anakuja tu kimaslahi. Kwa hiyo Harmonize asije akategemea kama anapendwa na Kajala. Yaani iko kitu yaani aondoe. Ila Kajala yuko pale kwa mission zake binafsi.
Mtu ana lenji bwana.
Kajala yuko pale kwa mission zake binafsi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Kajala ananufaika vikubwa tu kupitia yule bwana. Lakini yule jamaa anashindwa kujiongeza. Kwa hiyo inafika kipindi hata sisi sometimes tunakaa tunamuomba Mungu, yani tunashukuru kabisa kwamba yani tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi wengine hatujazaliwa tukajiona sisi wa Makonde. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Harmonize anavifanya mpaka mtu unajuta ni kwamba na mimi ningekuwa Makonde sio ningekuwa naonekanaje. Kwa sababu kama anawazalilisha wenzie. Yaani kuna vitu ambavyo vya kiurimbukeni ambavyo mtu wa kawaida, mwanaume wa kawaida huwezi kuvifanya. Yaani huwezi kuharibu kazi zako, huwezi kugombana na watu ambao ulikuwa nao close, watu ambao ulikuwa unafanya nao biashara kwa sababu ya mapenzi. Kwa sasa Kajala ndo kaja kushika ile gang. Yaani Kajala yeye ndo amekuwa meneja mkubwa kabisa, hawajulikani wakina Chopa, wakina nani, wote saizi watu wasikii, wote hatuwasikii.
Baadhi ya voice moja Anjella nilisikia anasema kwamba Jembe pia anataka kujichomoa kuwekeza.
Ndio maana nakwambiaje, alichokifanya Harmonize kumuingiza Kajala pale ndani, ndio maana nakwambiaje, Kajala hana mapenzi na Harmonize. Yaani hana na hatokuwa nayo. Sio kwamba labda anaweza akampenda, hatokuwa nayo. Mimi na uhakika, yani Msukuma hawezi kumpenda Makonde. Yani ukiangalia tu distance ya kilomita hizi ambazo yani ametoka huko, mapenzi hawezi kutoka Mwanza akaenda Mtwara babu. Kuna kilomita ngapi hapa, mnapendana vipi sasa? Ikitokea tatizo yani hapa katikati hapa mnawasiliana vipi hapa katikati?
Mapenzi upofu.
Sawa.
Mapenzi hayachagui umri.
Sawa, mapenzi upofu, lakini kuna ile desturi ambayo mimi nakwambiaje, hata wewe katika research zako fanya tu, yani fanya tu katika utafiti wako, hata huko Uswahilini unapoishi, yani kila mtu aangalie katika mazingira yake binafsi kwamba kuna Msukuma gani anatembea na Makonde na wanapendana. Yaani Wasukuma wana tabia zao na Wamakonde wana tabia zao, na hizo tabia za Msukuma na Makonde haziwezi kukaribiana hata yani hata kusogeleana hivi. Sababu Msukuma ana mapenzi yake binafsi ambayo yapo, yeye ndo ana enjoy. Alafu Makonde naye ana mapenzi yake ambayo yeye ana enjoy. Kwa watu wako tofauti sana. Ndio maana nakwambiaje, Kajala sio kwamba pale kwa Harmonize labda sio bana ana enjoy mapenzi anafanya nini. Yaani ana mission yake binafsi yeye kama yeye. Kwa sababu mama anatafuta pension, mama ndo anazeeka yule. Kwa hiyo kama pale ndo anatafuta pension kiinua mgongo, kaona hapa ndo pa kuchukulia kiinua mgongo chake, mama anafanya shida, ana enjoy. Sasa utafanyaje? Mtu kajilengesha mwenyewe mpumbavu, unafanyaje? Anapita nazo tu. Kwa hiyo kuna mazingira mengi ambayo anayaona, michana mianya ya pesa imekuwa mingi, zinaenda kwa Anjella, zinaenda suka kina Chidi, kwa kina nani Ibra. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anafanya nani Kajala ni kustopisha baadhi ya matumizi ambayo sio lazima. Sasa ili matumizi yasiyo lazima yanakuwapo vipi kwamba huyu Anjella anatembea na gari ya mume wangu, alafu aeleweki eleweki, sijui anawekewa mafuta, sio analipiwa kodi, sio anafanya nini. Kwa hiyo zile pesa japokuwa Anjella pale yupo kimkataba, lakini sasa Kajala yeye anaona kama yule mtu anatumia vitu bure. Yani anaona yani kama kuna kawivu fulani hivi, yani kama kuna kalao mbaya fulani hivi kako pale Konde Gang. Kwa hiyo ukiangalia na mwenye Harmonize anashindwa kujiongeza. Harmonize kitu kingine ndio shida ya kutembea na mwanamke ambaye amekuzidi umri, amekuzidi kila kitu, yani makalio, yani wewe kuzidi kila kitu ndio shida kama hiyo. Kwa hiyo huwezi hata kustuka kwamba hapa sasa ninapoenda ninapotea, huwezi kujua kwa sababu kwanza unatembeaje na mwanamke kiasi hicho mpaka unampa majukumu makubwa, majukumu ambayo yani hata angekuwepo mtu wa kawaida ambayo wa kumpa majukumu, lazima kwanza uangalie professional yake kwamba huyu mtu, kwa sababu saizi unajua mameneja watu sio kwamba tunaokota mameneja saizi, kwa sababu mameneja saizi watu wanakopa mtu kabisa ana ufahamu wake, sio unamchukua mtu tu kwa sababu mapenzi yenu huko sijui mmefanya fanya kitu gani huko chumbani, unakuja unaanza kumpa mavyeo. Hiyo kitu mimi kwangu naona kama ndio inazidi kumpoteza. Yani ajitathmini sana, la sivyo tutakuwa kila siku tunazidi kuona watu wanaondoka. Yani sasa hivi amebaki Ibra. Ni sio kwamba hataki kuondoka. Kitu ambacho watu wakifahamu sio kwamba Ibra hataki kuondoka. Ibra naye yuko mbioni. Ila sasa kinachofanyika pale, kwa sababu kuna ukabila ndani yake, kuna nafasi kubwa tu ya kuondoka, na tayari mama ndo anamalizia, sababu kashatoa watu wangapi hao? Kashatoa watu wanne.
Sawa, kwa kabaki mtu mmoja kwa asumbui. Ila sasa kutokana kuna ukabila sasa pale bwana yule ndo kidogo anaanza kuona hapa kidogo kuna ugumu ugumu, lakini mwisho wa siku lazima ataondoka Ibra, ana namna. Yaani lazima Ibra ajitafute, asepe, ana namna yote ya kusema kwamba ataendelea kung'ang'ania kwa sababu mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo Ibra hana kitamu chochote anachompa Harmonize mpaka useme kwamba Harmonize anaweza akakubali Ibra aendelee kubaki. Kwa hiyo Ibra naye yupo njiani, naye anatoka pale. Kwa hiyo sisi wengine tuendelee kubaki tu tunafanya kazi zetu, lakini
Za ndani nasikia bwana Ibra kuna skendo skendo za kutoka yeye na Paula au anatafutiwa kisa.
Yani Ibra kutoka na Paula haja, Ibra atoki na Paula. Ila sasa kuna mazingira ambayo yanaanza kutengenezwa. Unajua pale uwezi ukatoka hivi hivi. Pale uwezi ukatoka hivi hivi kwa sababu hata Anjella, yani in short iliyokuwepo kwamba Anjella wao walikuwa hawamtaki. Wanamtoa toa vipi? Ndio hiyo kuna story ambayo kama ulikuwa ushaipata kwamba Anjella alitoroka studio, akaenda club, akakutana na Kinasa Msukuma, Kinasa Msukuma akaenda kalala naye. Kwa hiyo yani ni story ambazo zinaungwa ungwa tu. Sasa haya Anjella akaenda kulala na Kinasa Msukuma. Wewe unamfukuza Anjella, ulikuwa unataka alale na nani?
Kuna kipindi naye bosi nasikia kulikuwa na skendo skendo na anafukuzia.
Swala la bosi kufukuzia hiyo ilikuwa tu ni skendo. Yaani haijai kuwa official kwa sababu yule mwamba angekuwa anafukuzia mwamba ajifichi. Lakini tunaongelea kwamba swala unasema kuna kwa sababu kuna story inasema Anjella alitoroka akaenda klabu, alivyoenda klabu akaenda akatoka na Kinasa Msukuma. Akadate na Kinasa. Sasa kama kadate na Kinasa sawa, wewe una mind nini? Yule ni mwanamke.
Wanasema alitoroka muda ambao watu wanarekodi, yeye ndo akaenda kutembea na Kinasa. Kwa hiyo aliacha kazi Konde Village, kwa sababu Konde Village wanasema ndo pale pale wanaproduce audio zao kila kitu, alafu yeye akaenda.
Sasa ukisema aliacha watu na rekodi ina maana yeah. Unajua tunapotunga story ya uongo tujaribu kufikiria na watu ambao tunawapelekea story. Ukisema Anjella aliacha watu wanarekodi, Anjella aliacha watu wanarekodi, na maana sio yeye anayefanya kazi ya kurekodi. Anayerekodi ni msanii mwingine, otherwise ni Ibra ama yeye mwenyewe.